Karibu kwenye Bonge la Movie ya siku ya leo. Kama ndio mara ya kwanza, finya neno subscribe. Movie inaanza na bidada akiwa anasukuma kigari chake kizee. Hii gari inaonekana tu kama imezeeka. ALikua anataka kuishitua. Kufika hapa ikashituka tu, akaingia ndani na kuwa ana furaha sana, akasema, "Okay, Mungu umenisaidia. Asante sana. Imeshituka tu mapema." Finya neno subscribe, share, like and comments ndio upate video zetu kwa haraka. Tukafika hapa sasa tukaona yule jamaa alikuwa anaongea kwenye simu akiwa anataka kupita haraka haraka. Lakini bidada huyo akawa anakanyaga brake, lakini gari yake ilikuwa mzee sana, haikufinyika. Sasa kamgonga tu akaanguka ghafla, akasema, "Au Mungu wangu, nimefanya nini? Mungu wangu, nimeua mtu, nafanya nini?" Alishangaa sana kwa mshituko na kutoka ndani la gari aende kumwangalia aone kuwa anaweza kuwa anapumua. Amefika hapa na kuona tu ameumia sana. Alianza kupiga magoti na kupiga kelele akasema, "Mnisaidie, mnisaidie, mnisaidie. Majirani mnisaidie, mnisaidie." Lakini hapa ilikuwa hakuna mtu yote anaweza kumsaidia hapa. Alianza kumwangalia na kuogopa sana. Inaonekana kuwa huyu mwamba ameumia sana vibaya. Akaanza kupiga kelele akalia akasema, "Ni nani, ni nani anaweza nisaidia kutoka hapa kweli?" Kuangalia upande mwingine sasa akaona simu lake akasema, "Wacha tu nipigie ambulance ikuje tu ikuchukue kutoka hapa nikupeleke hospitali." Alishika simu na kuongea tu na ambulance akasema, "Mkuje mnisaidie, nimefanya ajali hapa. Ni kama tu, ni kama tu, ni kama tu, ni kama nini? Ni kama tu mkuje tu mnisaidie, mnisaidie." Sasa akaanza kusema maneno akiwa anayarudia rudia sana. Akiwa analia sana, ameogopa sana. Akawa anaangalia huyu mchizi na kunyamaza akasema, "Sasa ni nini? Mbona umenyamaza sana?" Jamaa sema, "Wewe ni nani? Ulikuwa unatoka wapi? Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?" Upande mwingine tukaona tu amefika sasa hapa hospitali akiwa anaongea tu na daktari, akamwambia daktari, ako sawa? Akasema, "Oh, usijali, ako sawa tu, anapumua vizuri, nampatia madawa." Akamuuliza, "Okay, hapo ni sawa sana." Akasema, "Sasa wewe ni nani kwake?" Akasema, "Inabidi tu niambie adresi zake." Akasema, "Sasa nifanye nini? Nikimwambia tu ni mimi nimemgonga itakuwa kitu kingine." Alifikiria akasema tu acha nimwambie kuwa mimi ni mwanamke wake. Akafikiria vizuri akasema, "Niambie wewe ni nani kwake, nataka adresi zake." Akasema, "Oh, mimi ni mwanamke wake. Amefanya ile ajali tu, mwenye aliyemgonga akatoroka tu, nikaamua tu nimlete." Akasema, "Okay, tafuta tu adresi zake unipatie hapa na vitambulisho tu nione, ndio niweze tu kumpatia madawa mazuri sana na pesa ulete hapa. Si ndio?" Akasema, "Haraka harakisha harakisha kwa sababu ni kama tu daktari mwingine ananitaka tu chumba kingine." Akasema, "Okay, wacha mimi niziangalie tu, nikikuja nakuta hapo chumba kingine." Akasema, "Okay, unikuta hapo chumba cha namba 1." Akasema sawa. Hapa alianza kupagawa na kufikiria sana, akasema, "Sasa natoa wapi vitambulisho zake na mimi sio bibi wake? Sasa nitafanya nini? Ni nini itanisaidia kutoka hapa? Nikisema tu ni mimi nimemgonga, hapo sasa itakuwa kitu ngumu." Alikaa hapa na kukasirika sana. Aliangalia tu akaona kuna document wakati alikuwa anamgonga alikuwa nazo kwa mikono, akasema, "Sasa hizi documents zinaweza nisaidia nini kweli? Sasa zinaweza nisaidia nini kweli?" Alifungua tu na kuangalia akiwa anajiongelesha akasema, "Sasa Mungu, Mungu nafanya nini hapa? Mungu unaweza nisaidia kutoka hapa?" Alifungua tu na kuangalia akasema, "Mungu nisaidie tu nipate address zake." Lakini akashangaa kuona kuna ID iko ndani, akasema, "Oh, nimepata vitambulisho zake sasa. Hapa sasa kitu itakuwa sawa vizuri. Hapa ndio daktari atakubali kuwa mimi ni mwanamke wake." Hapa sasa akafurahia sana na kushukuru Mungu. Upande mwingine hapa tukaona tu ameendea ile gari lake na kuwa na furaha akasema, "Mungu umenisaidia sana kupata hizi adresi za huyu." Amefika hapa kwa gari lake akasema, "Okay, hapa sasa naweza tu toka hapa nikaenda tu nikamuulizia nyumbani kwake. Nikifika tu namwambia bibi yake kuwa amefanya ajali, lakini inabidi tu na mimi nirudi hapa nimsaidie kwa sababu hakuna mwenye aliniona tu nikiwa nafanya ajali." Kama ndio mara ya kwanza kufika hapa kwa YouTube channel, finya neno subscribe, share, like and comment. Ndio utakuwa unapata video zetu kwa haraka haraka. Ukumbuke kubonyeza alama ya kengele. Hapa aliendelea tu kujiongelesha akasema, "Okay, wacha tu niendee bibi lake, niambie kuwa bwana yake amefanya ajali." Hapo aliamua akasema, "Lakini kabla niende, wacha tu mimi nipite hapa sasa ndio nione kama naweza ona daktari." Akawa anajiongelesha. Upande mwingine sasa tunaona tu akiwa anaenda na ile gari yake mzee ilikuwa imezeeka sana. Mbele yake sasa tunaona tu kuna nyumba nzuri kabisa la kifahari inaonekana tu kama ni nyumba ya watajiri. Amefika hapo sasa akapaki gari lake na kuwa anasema tu anaweza kuwa ni hapa tu anaishi. Ametoka ndani la gari lake na kuwa anaoga sana akasema, "Mungu wangu. Sasa ninamwambia aje sasa bibi yake akigundua kuwa ni mimi nimefanya hivi, kitu itakuwa ingine, nitafanya nini?" Akasema inaweza kuwa tu ni hapa tu. Kwa address nimeona anaweza kuwa tu alikuwa anaishi hapa. Akasema Mungu nisaidie niingie hapa sasa nimkute sasa bibi yake. Hapo sasa alienda tu kwa makini. Lakini kufika hapa tukaona kuna jamaa fulani hapa ameingia tu na sister fulani hapa wakiwa wanasikia mapenzi bwana, akawa anamuongelesha vizuri, akawa anamtongoza vizuri, lakini hatujui kama huyu ni mwanamke wa yule jamaa amegongwa na gari. Amefika hapa kuangalia akashituka sana. Yale ameona anaitisha sana. Akasema wanafanya nini sasa? Mbona hapa ni kwake? Sasa amerudi kweli? Hapa sasa huyu ni nani? Mbona bwana yake ameenda na kaona tu alikuwa anambusu. Akasema lakini tu niamini kwa si bibi yake hapa.
Alishangaa sana hapa, akapiga kelele akasema habari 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 habari. Hao wakashtuka wakasema huyu ni nani sasa anatuongelesha? Anatuharibia michongo yetu bwana. Akamwangalia tu akasema acha tu mimi nione tu ni nani ndio nikuje tu nikuongelesha. Akasema okay, enda tu muone. Alikuja tu kumwangalia mgeni huyu anapiga kelele kelele sasa. Kama ni wewe unaweza fanya nini? Hebu angalia akamwambia wewe ni nani? Wewe ni nani unaongelea hapa nyuma? Akasema tu ni mimi tu nimekuja kuuliza hapa. Akaanza kufikiria akasema sasa nikisema tu huyu ni akawa bibi yake, nikisema tu amefanya ajali itakuwa kitu kingine, na nimemuona tu alikuwa anafanya mapenzi na huyu. Akasema tu mimi nimekuja hapa kwa David. Atumekuja hapa kwa David kufanya nini? Akasema David alikuwa ananiambia tu nikuja hapa kuomba kazi siku ya leo. Ati David hapana tu sahihi hapo ameenda tu, ameenda. Siku hizi ameenda Amerikani, ameenda tu kufanya kazi huko. Akasema okay, kama ameenda tu mimi wacha niende, lakini tu mngenipatia kazi. Akasema hapana, mimi nikupatie kazi, mimi nimeongea na wewe kuhusu kazi. Mimi sitaki mfanya kazi. Na mfanya kazi tulikuwa tunataka tu ni kama amepatikana. Mimi nataka mfanya kazi wa kufanya nini? Akasema okay, ni kama tu nimejidanganya, lakini wacha tu nitoke hapa niende. Ghafla sasa yule jamaa mwingine akakuja akasema mbona mnabishana hapa mkachelewa hapa mnafanya nini? Kama umeambiwa tu hakuna kazi utoke hapa uende. Akasema inabidi tu atoke hapa aende. Akasema okay, mnisamee basi. Ameogopa tu kumwambia kuwa amekuja hapa kumwambia kuwa bwana yake amepata ajali, kwa sababu alikuwa anaona tu anafanya mapenzi, alikuwa anamchiti sana. Akasema wewe toka hapa uende tu, mimi niendelee zangu, bwanangu ameenda. Akasema okay, asante tu, lakini nilikuwa naomba kazi kama inawezekana. Akaona tu si vizuri kubishana, aliondoka zake na kwenda tu, akawa anamtusi vibaya. Akasema hapana hapana, usimtusi vibaya. Yule si umbwa, yule ni mtu kama mwingine. Akasema mtu gani sasa anakuja kuharibu michongo? Alikuwa anakuja tu hapa kuomba kazi. Kazi gani? Sasa hakuna kazi. Waliendea zao tu na kuwa wanapendana. Nataka mwambia wewe, mimi nakutaka kimapenzi bwana. Wewe usikasirike vibaya, usikasirike. Akasema wacha tuondoke tu tuende chumbani huko tuone kama tunaweza fanya kitu. Hapo sasa wakaamua wakaondoka. Sijui kama umeshafinya neno subscribe. Upande mwingine tukaona tu huyu msichana naye ameingia ndani la gari lake na kuwa anaogopa sana, akasema Mungu wangu, yale nimeona asinifuatilie kwa sababu atakuwa mabaya sana. Mungu wangu niongoze kwa hii safari ndefu niko nayo, sijui nitafanya aje. Sijui kama nitamwambia huyu jamaa vile nimeona. Akasema lakini wacha tu ninyamanze. Alikuja tu na gari lake mzee, akafika hapa ndani ya hospitali. Akasema wacha tu mimi nishuke hapa kwa sababu naona vitu za leo zinaniitisha kabisa sana. Jamaa sasa aliamua tu akatoka ndani la gari lake. Akasema lakini sijui ni nini. Alikuwa anajiongelesha tu, hakuna mwenye alikuwa anaongea na yeye. Alienda tu akiwa anaoga, akasema Mungu nisaidie tu, nimekuta akiwa mzima. Amefika hapa sasa na kumuita daktari, akasema daktari, daktari, daktari. Hapo daktari akamsikia akasema nakusikia tu niambie. Akamwambia ako salama, ako salama, ako salama kweli. Ameamuka. Akasema ako salama, lakini wewe usisauti hapa ni hospitali. Akasema nikawa nimechanganyikiwa. Akasema sasa umeleta sasa vitambulisho? Akasema yeye nimeleta tu, nataka nikupatie. Akasema ongea vizuri, usiniambie ni nini na nini. Ako sawa, usione tu ni kitu kingine, hakuna shida yoyote. Akapumua kwa upole tu na kumshukuru Mungu, akasema ukweli Mungu unanisaidia sana. Akasema mimi nakuuliza tu, unajua ni pesa mingi sasa hapa tunataka. Akasema ni pesa ngapi naweza lipa? Akasema mimi niambie tu kama ni pesa mingi, sijui kama naweza kuwa nayo. Lakini hiyo pesa inaweza kuwa pesa ngapi? Akasema tu wewe usijali, kama unaona tu ni pesa mingi, naweza mpatia madawa tu, akipona ndio ukalipa baadaye. Lakini huwezi kumtoa hapa bila kulipa. Akasema daktari, simpatie madawa kama iko basi, nione tu akiwa mzima. Mimi kulipa sio shida. Daktari akasema okay, tunaendelea tu kumpatia madawa, lakini ako na ugonjwa wa kusahau. Akili yake ni kama tu imetoka kidogo ikaenda, lakini muda sio mrefu tu itarudi rudi kidogo kidogo. Akasema daktari, mimi kitu nataka apatiwe madawa apone tu, akuje tuende naye nyumbani, kwa sababu mimi naona tu kukaa mimi nyumbani mimi mwenyewe naogopa tu. Akasema okay, kuja sasa waende hapa tumwangalie tuone kama ako sawa. Aliingia tu akiwa anaogopa sana. Finya neno subscribe, share, like and comment. Kufika hapa akamkuta tu akiwa amelala. Alishangaa sana akasema daktari ameniambia tu kuwa amepona. Amepona kweli? Ameniambia kuwa ameamuka, lakini hajaamuka. Alianza kujongesha akasema Mungu wangu nisaidie tu. Naomba tu, naomba. Sikufanya hivi kwa makusudi, naomba tu. Ilikuwa ajali, na wengine wanasema ajali hakuna kinga, lakini Mungu nisaidie, kwa sababu nimeona tu hakuna mtu mwingine wa kunisaidia. Bibi yake anafanya vitu zingine na jamaa mwingine. Mungu nitafanya nini? Na pesa nitatakiwa kupeana hapa itakuwa pesa mingi. Alianza kujiongelesha hapa chumbani na kuwa anapiga sauti aongee vizi kidogo. Kasema Mungu, Mungu nisaidie, mimi naomba. Kasema Mungu naomba tu apone, apone tu. Hapa jamaa akaamuka akasema ni nani naongea nani? Ni nani ananiongelesha? Hiyo sauti mbona sijui, ni nani ananiongelesha? Na kwa matokeo anauliza hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Bibi yangu hapa ni wapi? Akasema usijali tu, hapa ni nyumbani. Si hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Hapana.
Hapa ni nyumbani. Oh, kumbe hapa ni nyumbani. Akasema hapa ni nyumbani, usijali. Ni vile tu umeamka sasa, lakini hapa ni nyumbani, hakuna shida. Akasema sasa nasikia kichwa inaniuma sana. Kichwa inaniuma sana. Mbona inaniuma sana? Akasema oh, kama inakuuma tu nikuletee maji. Akasema hapana, mimi sitaki maji. Lakini nasikia tu kuna vitu naona tu kizunguzungu, sijui hapa ni wapi, sijui wewe ni nani. Mbona tu nasikia kizunguzungu kwa nini? Hapa akaogopa tu akanyamanza, hataki kumwambia kuwa amefanya ajali. Akasema sasa niambie, mbona hapa ni kama ni hospitali? Akasema hapa ni wapi nipo? Hapa ni wapi? Nipo wapi? Akasema sasa wewe usiongee sana. Wewe uko nyumbani tu, uko sehemu mzuri. Akasema okay, alianza tu kumwongelesha kidogo tu na kumpatia pole. Akamwambia sasa unakumbuka hii na hivi? Akasema nakumbuka. Akasema si ndio sasa wewe unasema hapa ni wapi? Si unajua hapa ni chumbani kwako? Mimi ndio mwanamke wako na unaona umenisahau kweli sahihi? Akasema hapana tu, ni vile tu nilikuwa nimeshikwa na usingizi sana. Lakini akambusu akamwambia pole pole ndio aone tu kama ni mwanamke wake. Lakini alikuwa anambusu kwa huzuni bwana, akiwa anasema sasa Mungu nisaidie tu apone basi. Asikufe kwa sababu akikufa itakuwa shida nyingine sasa. Na nimeshadanganya kuwa daktari huyu ni bwana wangu. Alianza tu kumbembeleza na kumwongelesha vizuri. Upande mwingine tukafika hapa sasa tukakutana na ile kigari mzee sana. Hapa ni kama tu anamtoa ndani ya hospitali. Akafika hapa akamwambia wacha tu nikufungulie mlango. Hapa alikuja tu kumfungulia mlango ndio amufikisha hapa nyumbani kwake. Ameogopa tu kumpeleka kwake kwa sababu anajua tu mwanamke wake anamsaliti sana na akamchiti vibaya sana. Hapa amekuja tu na kumtoa akamuuliza sasa hapa tumefika nyumbani. Akasema yeye tumefika nyumbani. Nyumba yetu mbona imebadilika kuwa ndogo sana? Mimi sijui hapa nipo ni wapi? Hapa nipo ni wapi? Akamwambia si hapa si ni nyumbani kwako? Akasema hapa ni nyumbani kwangu. Ati umefanya ajali. Sasa daktari akaniambia tu ukiona vitu utaona tu ni kama ni vitu vipya vipya. Akasema oh, kumbe nimefanya ajali. Si nilikuwa nakwambia tu nilikuwa hospitali. Ati tulikuwa hospitali. Akasema okay, asante sana bibi wangu, hebu kuja tuende nyumbani kwanza. Nilikuwa nimekumisi sana. Lakini tukamwambia okay, tunaweza enda tu, hakuna shida. Unaona kuna shida kweli? Tunaweza enda nyumbani ukalale, upumzike, uoge, nikupatie chakula kule. Akasema okay, mimi nasikia njaa sana. Nasikia njaa sana. Akasema inabidi tu usikie njaa kwa sababu wewe hukukula wakati ulikuwa wewe mgonjwa. Akasema okay, lakini mimi sioni tu hapa ni tuko chumbani ama tuko wapi? Alianza tu kupoteza akili. Akasema hapana, tumesimama hapa kwa njia. Nataka tu nikutoe hapa tuende chumbani. Si ndio mimi si ni bibi wako? Akasema okay. Hapo sasa waliondoka zao na kwa wanaongea. Lakini jamaa kichwa inamuuma sana. Akiwa anaangalia lakini akaona tu vitu zimemchanganya. Kaona sio kwake. Akamleta hapa sasa dining room na kukaa hapa akasema nikuletee chakula gani? Akasema kuna kitu, kuna juisi, kuna nini, kuna nini, kuna ugali. Akasema hapana, lakini kabla utoke hapa mimi sijisikii vizuri. Nataka kwa hapa tuongee tu kwa sababu naona tu hapa sio kwangu. Mwanamke wangu naona tu unataka kubadilika kwa nini? Sauti yako mbona imebadilika? Ni kama tu kumbukumbu zimeanza kupanda. Finya neno subscribe, share, like and comment. Alikaa hapa na kumwonyesha akasema mimi ni mwanamke wako. Sasa siku hizi umenisahau aje? Mbona umenisahau? Akasema okay, kama ni mwanamke wangu mimi nataka tuongee. Mimi nataka tuongee tu. Tuongelee mambo ya watu wakubwa. Akasema mambo ya watu wakubwa hapana, mambo ya watu wakubwa hayo haiwezekani sasa kwa sababu wewe ni mgonjwa. Si nikwambia tu kuwa umefanya ajali. Ati mimi nimefanya ajali lakini mimi naona tu ni kama nimeanza kupona pona kidogo kidogo. Akasema hapana, wewe hujapona tu. Wacha tumalize kama 2 weeks ndio tuone vile utakuwa umepona. Hapo ndio utaongelea mambo ya watu wakubwa, si ndio? Ndio tusikilize michongo yetu kama iko sawa. Akasema hapo tu mimi naona hakuna shida tu. Akasema hapana, mimi nataka tu ni tuongee. Akaanza kumsongea kidogo kidogo kama kuna kitu anataka kutoka kwake. Alianza kumshikashika tu na kumuongelesha vizuri aone tu kama anaweza mkubali. Lakini huyu naye anajua ya kwamba kuwa huyu sio bibi yake wa ukweli, ako hapa tu kwa ajili ya kumsaidia. Akasema okay, kama umekataa tu tufanye kitu, lakini mimi unajua mimi nilikuwa nimekumisi sana. Mbona hutaki tuongee vizuri? Bibi wangu mimi nataka tuongee vizuri. Kwanza nilikuwa wapi? Akataka kumbusu lakini akamkataza akasema hapana hapana. Kaanza kufikiria nikifanya hivi vitu nitakuwa tu nimeingia kwa matatizo mengine. Wacha tu mimi nimubanie tu nimwambie kuwa yeye kitu haiwezekani, yeye ni mgonjwa. Na akigundua kwamba kuwa mimi sio bibi yake nikimfanyisha hivi vitu atasema amefanya dhambi. Akasema acha tu nikuletee kinywaji hapa. Jamaa hapa alianza kufikiria akasema hii sauti ni ya bibi yangu kweli? Sasa hii sura naangalia ni ya bibi yangu kweli? Mchizi hapa alianza kupagawa sasa na kukumbuka kidogo kidogo akasema sasa na hapa ni wapi? Mbona bibi yangu sasa akabadilisha viti? Mbona akabadilisha kila kitu hapa nyumbani? Inaweza kuwa tu sio bibi wangu. Mimi vile naona tu ni kama tu amebadilika vibaya sana. Sasa mbona ni nini? Amekuja hapa sasa na kufikia kwa gari lake, akasema sasa Mungu wangu nitafanya nini? Anataka tufanye mapenzi. Na tukifanya mapenzi akapona, akagundua kwamba mimi sio mwanamke wake, itakuwa kitu kingine, itakuwa kitu mbaya. Sasa anamwambia tu mimi ni bibi wake kwa sababu hana kumbukumbu kidogo, lakini ameanza kudoubt, akasema wewe ni bibi yangu kweli? Mbona hapa kumebadilika, kumekuwa nini?
Sasa nitafanya nini Mungu wangu? Mungu wangu nipatie kitu naweza fanya, kwa sababu hapa sasa niko njia panda. Mungu nitaweza fanya nini? Hapa mpaka sana nikasema, lakini mimi simwambie kuwa mimi sio bibi yake. Lakini kufika hapa tukaona yule jamaa sasa ni kama tu amepona. Alianza kutembea na miguu yake. Amefika hapa sasa akapiga hodi, akakaribisha hapa nyumbani. Inaonekana tu ni kama ni kwa watajiri. Ni nani sasa amekuja? Ni yule jamaa mwenye ana mchiti sasa. Huyu sasa ndio anakuja tu kwa mwanamke wa mwingine sasa, wakaanza kufanya mapenzi mapenzi kwa bibi sio yake. Akasema umekuja hapa, umekuja kufanya nini? Ati karibu karibu. Ati unajua tu bwana wangu hajakuja, ameenda tu Amerikani. Akasema ameenda Amerikani? Ati hapana, mimi nimekuja hapa tu bwana wako anatafutwa kazi. Inabidi tu afike kazi kwa sababu ameenda bila kuomba uruhusu, hata kusema kama ameenda atarudi lini. Na siku hizi wakubwa wanakuja tu kututembelea siku ya leo, inabidi tu afike. Akasema hapana, wewe unajua tu wakati wote tulikuwa hapa tukiwa tunafanya mapenzi, ulikuwa unamuona hapa. Akasema kwani ameenda wapi? Akasema ameenda Amerikani. Kama ameenda Amerikani hiyo hainihusu bwana. Sasa nitafanya nini? Akasema si uende tu umsimamie tu useme kuwa ameenda Amerikani akakuacha wewe. Akasema itakuwa kazi ngumu sasa, mimi nitafanya nini? Akasema ama tu uache tu kuja tu tufanye kitu kidogo. Akasema hapana hapana, niache. Sitaki kufanya kitu tu, kazi ni kazi na mapenzi ni mapenzi. Sitaki kumixi mapenzi na kazi. Inabidi tu upigie bwana yako simu, mwambie kuwa anatafutwa kazi bwana. Unajua ni mkubwa wetu na wakubwa wengine wamekuja kututembelea. Ni nani sasa atakuwa anamsimamia? Ameenda bila kusema. Huyu mama hajui kuwa bwana yake ameshafanya ajali sasa. Lakini akasema hapana, hiyo haiwezekani. Mimi siwezi enda tu kumsemea. Ati sasa mimi nilimsemea mimi ni nani? Mimi sijui na kazi yake alikuwa anafanya huko kampuni yenu. Akasema inabidi tu wewe uende tu usimame useme tu hakuna, ama useme yeye ni mgonjwa tu hawezi fika hapa. Si ndio? Sasa mbona uko na shida, uko na wasiwasi ya nini kwanza? Sisi tuko na pesa, tuko na kila kitu. Bwanangu ameenda Amerikani. Inabidi tu wewe usimame useme kama wewe ni wewe tu aliachilia hiyo kazi. Akasema hapana, haiwezekani. Mimi niko na kazi zingine sasa. Akasema okay, kama hiyo sasa hutaki, hebu kuja basi tuongee hapa nyumbani sasa kunywa hata kachai. Mchizi akamkubali. Mwanamke akikutaka kimapenzi, hapo tu inabidi uingie bwana. Hakuna mambo ya kukataa. Unakataa aje wewe ni nani? Akasema okay, sasa nyumbani kwako naona tu ni mzuri. Akasema yeye ni mzuri kabisa. Ni kawaida yangu, si unajua? Ameingia hapo. Upande mwingine tukaona sasa yule mchizi alikuwa mgonjwa sana. Ameanza tu kutembea na miguu. Finya neno subscribe, bonyeza alama ya kengele. Amekaa hapa na kuwa anaangalia. Lakini hatujui anaangalia nini. Alianza kufikiria na kumuuza, akasema amuka amuka, amuka mwanamke wangu. Akasema hapana hapana hapana, sitaki kufanya kitu na wewe siku hizi. Nimekuambia tu wewe ni mgonjwa. Akasema niambie tu, kuna vitu naona hapa sio kawaida. Mbona hutaki kunipatia msosi nile? Akasema hapana bwana wangu, unajua tu wewe ni mgonjwa. Kwa nini unataka nifanye mapenzi na wewe ni mgonjwa? Na daktari aliniambia wewe utafanya mapenzi baadaye kama 3 weeks ndio ufanye mapenzi na mimi. Lakini mimi kuona tu naona tu haiwezekani. Akasema lakini niambie ukweli. Kwanza wewe ni mwanamke wangu ama sio mwanamke wangu? Akasema sasa mimi nakwambia ukweli. Ni kama tu naanza kukumbuka. Akasema naanza kukumbuka tu. Kuna wakati tu mafikiro zinakuja vizuri, zikatoka zikaenda, lakini kukuangalia vizuri, usinidanganye. Ilikuwaje ndio nijikute nikiwa hapa? Akasema tu acha tu nimwambie. Akasema wakati ulikuwa unaenda kazi. Ati wakati nilikuwa naenda kazi imekuwaje? Imekuwaje niambie ukweli. Bwana nimejikuta hapa. Akaanza kumkasikia sana akasema wacha tu mimi nikwambie ukweli. Wakati nilikuwa naendesha gari langu, ulikuwa unaenda kazi. Gari langu lilikosa breki tu, nikashituka nimekugonga. Hapo sasa ukanigonga. Ukanigonga kweli? Nikakugonga. Sasa ukafanya nini? Mimi niliamua tu nikupeleke hospitali. Nikakufikisha hospitali, nikaona zile document ulikuwa nazo, nikaona kwako. Nilienda kwako tu nikamkuta bibi yako akiwa, ati ukamkuta akiwa anafanya nini? Niambie ukweli. Niambie ukweli usiogope. Nimemkuta tu akiwa anakusaliti. Ati akinisaliti na jamaa fulani mwingine. Na jamaa mwingine. Hapo tu nikaona ninyamanze tu, nikuhudumie mimi mwenyewe, nikulipia hadi na pesa. Ndio nione kama utapona. Ukipona ndio nitakufanyia, nitakwambia vile ilikuwa. Akasema okay, hapo ni vizuri. Akasema sasa umenifanyia vizuri sana. Alifurahia sana wakatoka hapa. Upande mwingine tukaona tu yule mchizi bwana akiwa anasaliti yule jamaa fulani, akawa anatembea tu na BBC wake. Akawa anasema acha tumtafute tu, tumtafute. Wakaweka matangazo na kupatia mtu, kila mtu akasema huyu mtu umemuona, umemuona. Ni kama tu amepotea. Sasa wanamtafuta tu ni kama tu ni mtoto. Amefika hapa akiwa anaweka matangazo. Sasa tunaona ya kwamba kuwa anaweza kuwa ameolewa sasa na huyu jamaa fulani mwingine. Akasema tu ni kama amepotea. Wakapita kila mahali na kuuliza umemuona huyu, umemuona huyu. Alikuwa tu wanapeana hizi matangazo. Kufika hapa akasema lakini kama ameenda Amerikani, si ni kama tu amekufa. Siwache tu endelee na maisha yangu na wewe tu tukae kwa nyumba vizuri, tukule maisha, tukule zile vitu zake, na si alikuwa tajiri. Mwanamke wake akasirika akasema hiyo nayo inawezekana, lakini kwa nini tusimtafute?
Si tumtafute. Nataka mimi tumtafute bwana wangu, nilikuwa nampenda sana. Jamaa akakasirika sana akasema, oh, usikasirike. Finya neno subscribe, share, like and comment. Akasema usikasirike tu, akamrudisha kwenye mudu. Akasema okay, wacha tuendelee tu kumtafuta tunaweza mpata. Akasema sawa, wacha tu tuendelee tu kumtafuta tutampata. Kamuuliza sasa wakati alitoka nyumbani hakuambia alikuwa anaenda wapi? Akasema hapana tu, alikuwa anaenda kwa kazi kama kawaida. Akasema okay, wacha tumtafute tu tutamuona. Akasema lakini mimi nimekupenda sana. Sijui kama akipotea sana utakuja tu nikae na wewe tu tufanye hadi harusi. Jamaa akafikiria akasema inawezekanaje? Unajua yeye alikuwa mfanyakazi. Tunafanya kwa kampuni moja. Sasa watu wataonaje? Akasema hapana, usijali. Hiyo haitakuwa shida kubwa. Mimi hilo tatizo nitalitatua tu kirahisi. Kaanza kumbembeleza tu na kumshikashika hivi hivi, akamwambia wewe usijali tu, usione ni vibaya. Ameenda tu ni kama tu amekufa tu. Mimi naamini tu kuwa amekufa. Akasema lakini kama amekufa mimi siamini. Akambusu tu haraka haraka akasema wacha tu tuendelee tu, tutaenda tutaona kitu tutafanya mbele. Akasema wacha tuende tu tukawa tunamtafuta. Walienda tu na hizo mapepa za kumtafuta sana. Sijui kama umeshafinya neno subscribe kwa sababu itakuwa kitu mzuri. Kufika hapa tukaona sasa yule mchizi amelala hapa, ako na yule demu mwenye alimsaidia tu wakati alikuwa mgonjwa. Akamwambia lala vizuri. Uliniambia vizuri, wewe hukunidanganya. Mimi nilikuwa najua tu ukweli. Alikuwa anamwambia bibi yangu ni kama hakuwa ananipenda sana, alikuwa ananisaliti. Mimi niko na pesa. Ghafla kichwa ikamuuma, akasema kichwa imeniuma, kichwa inaniuma. Akasema ni nini? Hapo alianza kukumbuka sasa wakati alikuwa na bibi lake, akaanza kumuongelesha vizuri, akamwambia mimi nakupenda, nakupenda sana, nataka nitoke hapa niende. Akambusu akamwambia okay, kazi njema, wewe utarudi tu. Akasema nitarudi muda sio mrefu. Kichwa ikamuuma sana, ikamuuma sana. Alikuwa anakumbuka. Akasema mbona sasa unauma na kichwa sasa imekuwaje? Akasema nilikuwa nakumbuka tu wakati nimetoka nyumbani kwangu, bibi yangu alikuwa ananipenda sana, nikamwambia tu nitarudi muda sio mrefu. Lakini kuniambia tu umemwona tu akiwa ananisaliti, na mimi nilikuwa tu nafikiria kuwa ananisaliti. Hayo mambo tu ni ya ukweli. Hayo mambo ni ya ukweli. Mimi naona tu ni kama ananisaliti. Akasema sasa nimefanya makosa kukwambia hivyo. Mimi nimefanya makosa kukwambia hivyo. Akasema hapana, wewe kuniambia makosa, hukufanya makosa. Uliniambia vizuri ukaniambia ukweli. Akasema basi pole, basi pole kama nimekuambia vibaya. Akasema hukuniambia vibaya kwa sababu mimi mke wangu, mimi namjua. Ananipenda kwa sababu mimi niko na pesa. Nikiwa maskini kidogo, najua ataniacha. Nimemaliza muda ngapi? Muda gani? Ndani ya hospitali. Hajanitafuta. Angenitafuta tu akaweka matangazo kwenye radio, si angenipata. Akasema si ndio, na mimi tu nilikuwa naona tu akupendi, lakini kama tu sijui mimi na wewe, mimi nimekupenda tu nikaona ni mtu mzuri. Akasema umeanza kunipenda ye? Akasema kama nimeongea vibaya tu nisamee, nisamee tu, naomba msamaha kama nimeongea vibaya. Akasema hujasema, hujaongea vibaya tu. Mimi nakuona tu nikaona uko na roho safi, uko na roho mzuri, ulinitunza vizuri, ukanichunga tu nikapona vizuri, hadi ukanipia pesa. Nikwambia ya kwamba wewe unishindi pesa. Mimi niko na pesa. Akasema mimi ni tajiri. Akamsongea tu ni kama nataka kitu. Akasema inawezekana tu tufanye kitu. Anataka kumbusu lakini akageuka akasema hapana, hapana. Sitaki kufanya haya yote kwa sababu kumbuke uko na mwanamke wako. Akasema ndiye niko naye, lakini sasa niko na wewe. Akacheka tu akasema hapana, hapana, usiseme hivyo. Akasema inabidi tu niseme kwa wewe uko na mwanamke wako. Kwa sasa mbona hatuwezi fanya kitu tu, hatuwezi, hatuwezi. Akakasirika akasema mbona umenikasirikia kwanza? Akasema si umeninyima kitu. Akasema hapana. Hapa moyo mrembo sasa kaanza kufikiria, akasema tumelala pamoja, nikimnyima tu itakuwa nini, itakuwaje? Kufika upande mwingine tukaona huyu jamaa amekuja tu kuweka matangazo na yule bibi wa mwenyewe. Mkuja tu alikuwa na furaha akasema tu yule amepotea tu, ni kama amepotea. Walianza hapa kujinjoy sasa, wakafurahia sana mapenzi, wakasema mimi nitakusaidia chochote, lakini mimi kitu nataka tu usitoke hapa nyumbani kwangu. Huyu ni mwanamke anasema kwa sababu mwanamume wangu amepotea. Na akipotea tu itakuwaje? Ni mimi na wewe tu tutaishi hapa, tuko na pesa, tuko na kila kitu. Najua tu wewe ulikuwa maskini, wewe hukuwa na kitu tu, kazi yako ulikuwa unafanya kazi inakupea pesa kidogo, lakini ukiwa na mimi najua tu utapata chochote. Hapa sasa alianza tu kumpenda sana na kumbembeleza tu, akawa anambeba, akawa anakula maisha bwana hapa. Pengine tukaona yule jamaa akiwa anaongea tu na yule alimsaidia tu akapona. Akasema mimi nimeona tu kuna roho safi. Mimi nimeanza tu kukupenda. Akasema hapana, akiwa anacheka akasema ulianza kunipenda kweli? Mimi maskini, mimi sina kitu ya kukusaidia, sina nini, na pesa yote nilikuwa nayo tu nimepeana tu hospitali ikaisha. Akasema oh, usijali, kama hiyo pesa imeisha, mimi nitakusaidia tu kupata pesa. Niko na pesa mingi. Mimi kitu nimekosa tu ni mwanamke sasa mwenye ananipenda sana. Akaanza tu kumbusu kidogo, akiwa anamsongea kidogo kidogo, akambusu kidogo kidogo kidogo, wakiwa wanasikia mapenzi bwana, wakasikia mapenzi. Ni kama tu ugonjwa zao zikapanda sasa. Akasema mimi nakupenda sana. Akasema kweli, tena mimi nakupenda.
Lakini akashituka akakumbuka kuwa ako na mwanamke, akasema hapana, wacha tu mimi nitoke hapa niende, kwa sababu unaniambia tu tufanye hivi na wewe uko na mwanamke. Kufika hapa upande mwingine tukaona tu anatoka ndani ya gari lake. Alianza kufikiria, kumbe alikuwa anambusu wakati alikuwa ndani la gari. Anaye akageuka tu kuja upande mwingine akamwambia, mbona sasa umetoka ndani la gari na ukafikiria sana, unafikiria nini? Nimekuambia tu siku hizi mimi nimeanza kukupenda. Akasema hapana, mimi nakasirika sana. Nilikuwa nakusaidia tu upone, lakini tu unaanza kuniingisha ndani ya mapenzi. Na mapenzi mimi siyataki, kwa nini? Lakini nakwambia kitu kizuri. Ha, rafiki yangu, kama wewe ni mwanaume, hakuna mkate unakuwa mgumu sasa karibu na chai bwana. Ukiwa na chai, mkate unakuwa rahisi bwana, unakula hiyo kitu. Lakini akasema mimi sitaki tu, sitaki mahusiano mimi na wewe hapana. Uko na mwanamke wako, inabidi tu leo utoke, uende tu kumwangalia. Akasema nimwangalie nini? Mbona yeye muda mrefu umefika bila kunitafuta? Mimi naye nimtafute. Akasema mimi naona vibaya sana, inabidi tu ni utoke hapa. Alianza kulia akasema mimi nilikuwa nakusaidia, sikuwa nataka kufanya mapenzi na wewe. Na siku hizi unaitaka kimapenzi, itakuwaje? Uko na mwanamke wake. Mimi nilikuwa nakusaidia. Mimi ndio nikakufanyia haya yote nikasababisha. Nikakugonga tu na gari langu, lakini tu naona tu ni kama nataka kimapenzi. Hiyo mambo haiwezekani. Inabidi tu utoke hapa uende. Akasema hapana, mimi siwezi toka hapa. Nimefika mahali moyo wangu ukapenda. Kama moyo wangu umekupenda, mimi siwezi toka hapa. Niambie kama wewe hujanipenda. Akasema mimi nimekupenda, lakini ukiniambia tu kuwa uko na mwanamke hapo, nayo tu ni kama tu nampenda sana. Nataka nikupatie hizo document zako, ndio uende kwako tu uone kama unaweza wapata wakiwa salama. Akasema sasa hukutoa kitu kimoja hapa? Akasema sijatoa kitu kimoja hapa hata. Alianza kulialia kama leo unaweza fanya nini? Finya neno subscribe, share, like and comment. Alianza kumbembeleza akamwambia mimi nimekupenda. Ati wewe unaona tu ni vibaya kukupenda? Akasema hapana, si vibaya kunipenda. Lakini mimi sikuwa nataka tu niingie kwenye mapenzi, kwa sababu wale wote tulikuwa tunaingia kwenye mapenzi na wao walinikasirikisha tu. Wakaniumiza sana. Mimi nikatoka nikasema sitapenda tena. Lakini wewe tu ni kama nataka kukupenda, lakini sitaki kabisa kukupenda. Ameshasema tu anataka kumpenda lakini hataki kumpenda. Kuna wasichana wengine tu wanakuanga hivyo, anakupenda akamwambia tu nataka kukupenda, lakini akasimama akakwambia leo nakupenda, kesho sikupendi. Yeye inakuanga tu hivi. Lakini alilia sana, akalia machozi hadi ikamwagika chini, akasema kwa nini nifanye haya? Kwa nini nimsaliti? Nitakuwa tu kama yule alikuwa anakusaliti. Kwa nini nifanye hivi? Jamaa akawa anambembeleza sana, akamwambia kuwa hakuna makosa yote atakuwa amefanya. Yeye mwenyewe tu ndio aliamua. Akasema tu mimi tu nikubali penzi lako bwana, mimi nikubali. Kwa sababu mimi kunikubali, nitakutunza vizuri, nitakusaidia chochote. Nimeona moyo mzuri hapa. Akasema hapana, hapana. Kama inawezekana, inabidi utoke hapa. Inabidi tu utoke hapa. Sio kama inawezekana. Ni lazima utoke hapa asubuhi asubuhi. Utoke hapa uende kumwangalia tu bibi yako na watoto wako, kwa sababu najua kuna watoto. Akasema hapana, hapa nimekwamia hapa. Sitaki kutoka hapa. Mimi siwezi toka hapa kwa sababu naona tu mwanamke wangu hanipendi hata kidogo, hanijali hata kidogo. Alikuwa ananisaliti na mimi tu nilikuwa najua hayo mambo. Jamaa hapa saa kama akasema acha tu nitoke hapa niende. Huyu naye akabaki tu akiwa analia sana, nimupende ama niache, nimupende ama niache. Kama ni wewe unaweza fanya nini? Penda mwenye anakupenda bwana, mwenye asiyekupenda sio wako. Mwenye anaweka password kwa simu kila mahali kila mahali, huyo sio wako. Alibaki hapa sasa na kulilia akasema ningemkubali kweli, ningemkubali, lakini sasa kama ameenda nitampata wapi? Kumbe naye alikuwa ameanza kumpenda sana.